Na Afya Check. Afya Check. Linda afya yako. Na Afya Check.
Karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza AfyaCheck. Na leo hii basi kwenye sehemu yetu ya kwanza AfyaCheck ambayo ndio inaitwa AfyaCheck Darasa. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia ule mwezi wa 9 wa ujauzito. Na tulizungumza kwamba inapofika mwezi wa 9 yule mtoto anaanzaga uchokozi wa kuonyesha kwamba sasa hivi nipo tayari kutoka. Sasa leo hii basi tunaendelea na AfyaCheck nyingine, na leo hii sasa tuko wapi leo sasa? Si unaona nilivyovaa hivi? Leo hii tuko pale ambapo yule mtoto anatoka. Tuko leba. Utamu eh? Leo hii unadhani kabisa kwamba leo tuko leba, basi vile vitu vyote unavyotaka kuviona utaviona. Basi kweli leo hii utaona vitu karibu vyote, lakini si vyote. Kwa sababu ya mila na desturi na miiko ya kitabibu sitokuonyesha mama akijifungua, lakini nitakuonyesha kile ambacho huwa kinafanyika baada ya mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza AfyaCheck Darasa, utazame sasa kile ambacho huwa kinatokea mara tu baada ya mtoto kuzaliwa. Mtoto alizaliwa hapa katikati hapa, kati ya Jumatatu iliyopita na leo. Sasa hivi ameshazaliwa, umeshachelewa. Kwa hiyo tuingie darasani basi tuone kile ambacho huwa kinafanyika kuhakikisha kwamba mtoto anazaliwa salama kabisa na anatoka hapa akiwa mzima na mama akiwa mzima na wakienda vizuri. Leo hii tutakaa sehemu mbili, tutakaa hapa kwenye kitanda cha kujifungulia, lakini pia tutakaa hapa nyuma kwenye kitanda maalum kwa ajili ya mtoto, ambapo mtoto huyu anapozaliwa mara moja huletwa hapa na kufanyiwa mambo muhimu kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kipo safi na yeye anaendelea vizuri. Karibuni darasani. Leo hii basi kama nilivyosema, basi darasani leo hii tumeshamaliza somo letu la kwanza la ujauzito na mtoto wetu amezaliwa. Kwa hiyo sasa hivi hapa tuko moja kwa moja kwenye sehemu ya kwanza kabisa, au kituo cha kwanza ambapo mtoto huwa anafikishwa mara tu baada ya kuzaliwa. Hapa tunamuona kuna mtoto pembeni yetu, lakini mtoto huyu sio mtoto wa kweli, huyu ni doll. Kwa sababu gani? Naogopa mtanifunga nyinyi au mtatafuta sifa eti oh mwanangu yule. Leo tunachukua mdoli ili kila mtu aweze kufahamu kinachoendelea. Tuko na Sister Beatrice hapa na yeye atatueleza taratibu ni vitu gani ambavyo huwa vinafanyika mwanzo, ni vitu gani vya muhimu kufahamu ili wewe uweze kujua, usione tu, maana najua mnalalamikaga kila siku. Manesi shika mtoto anamgeuza kichwa chini, miguu juu, anampiga mangumi nini, lakini kumbe ni kutokana na kwamba labda hatufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Sister Beatrice, mambo vipi?
Safi.
Hongera.
Asante.
Pole kwa kazi.
Asante.
Naona uko vizuri kabisa. Uko na gloves, umevaa nani, nini inaitwa tena hiyo?
Apron.
Apron na una mask. Hivi kwanza ni muhimu kiasi gani kwenye swala zima la mazingira ya kujifungua kwa mama?
Hivi ni muhimu kwa sababu vinamkinga mama pamoja na wewe katika maambukizi yoyote. Mfano tunapovaa gloves inakusaidia wewe labda mama ana shida yoyote au ana maambukizi, hata wewe mwenyewe kujikinga. Na vile vile sio tu maambukizi yoyote, hata magonjwa mengine ambayo yanapatikana kwenye damu na maji maji yanayotoka. Kwa hiyo ndio maana tunavaa hizi gloves pamoja na apron kwa ajili ya kukukinga wewe mwenyewe katika uniform zako unapofanya kazi.
Na hiyo kichwani urembo, mbwembwe hizo.
Hizi sio mbwembwe, hii ni kofia, lazima ukave nywele zako wakati unapokuwa leba. Kwa sababu unaweza nywele zikatoka zikaenda kwa mtoto au ikafanya anything wakati wa kuzalisha. Kwa hiyo ndio maana lazima ufunike nywele zako na uchukue maski then uvae kwa ajili ya kujikinga wewe.
Hivi vyote CCBRT ndio wamesababisha.
Wametuwezesha CCBRT.
Kwa hiyo bila hivyo ingekuwa sasa hivi labda mzee mnapiga mikono mitupu. Hongera sana. Sasa naomba kutupeleke taratibu tu. Kuna vitu mbalimbali viko hapa kitandani. Labda utueleze kipi ni kipi na kinafanya kazi gani. Kwa kuanzia huku.
Tuanze hivi. Sawa. Hii ni kidney dish ambayo tunatumia kwa ajili ya tunapokuwa tunatoa secretion, yani kama kuna maji maji kwa mtoto, damu, tuna suppose tuweke hapa.
Maji maji.
Hii inaitwa penguin au wengine wanatumiaga suction tube. Ile mirija ambayo unatumia kutoa uchafu kwa mtoto. Kwa hiyo hii nayo ina kazi yake kwa mtoto. Alafu tunatakiwa tuwe na nguo kwa ajili ya kumpa mtoto joto.
Unapoendelea kumsaidia lazima utumie hizi nguo, utamfuta vizuri, utabadilisha nguo, utaweka nguo nyingine vizuri. Na unapoendelea bado kuna hii ambayo ni armband kwa ajili ya kumsaidia mtoto kupumua. Kama mtoto labda ameshindwa kupumua vizuri, ina maana unamsaidia mtoto kupata hewa.
Ni muhimu kiasi gani kuwa na ambu bag?
Handbag ni muhimu sana kwa sababu unaweza ukapata mtoto ambaye hajalia vizuri. Na kama hajalia au hajapumua vizuri, ina maana kwamba hii inakusaidia wewe kumpa oxygen mtoto.
Na hii.
Badala ya kutumia ile oxygen ya mashine, hii ni muhimu kwa sababu hata kama kuna secretion ndani, ina maana zitatoka.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa nayo kwenye.
Na inasaidia vile vile ile kumove kwa chest, mfano unapo ventilate kama hivyo inasaidia.
Na pia naona kuna stethoscope hapa. Hii ni kwa ajili ya nini?
Hii hapa ni unapoendelea kumhudumia mtoto ambaye hajalia vizuri, ni lazima, au hata ambaye amelia vizuri, ni lazima usikilize mapigo ya mtoto yanaendaje. Ina maana hii itakusaidia wewe unapoweka kwenye kifua cha mtoto kusikiliza mapigo ya mtoto. Na vile vile tuna nguo ambazo ni muhimu sana, mama wengi wakati wanafanya maandalizi ni muhimu kuwa nazo. Socks pamoja na kofia.
Socks kwa sababu gani na kofia kwa sababu gani?
Mtoto mara nyingi, yani tuseme anapozaliwa, joto jingi mtoto anapoteza sana sehemu za kichwa, tuna expect kwenye miguu. Kwa hiyo ndio maana ukimkava mtoto hapa, ina maana umemzuia huyu mtoto kupata hypothermia. Kwa hiyo ina maana joto lake litaendelea kuwa maintain kuwa vizuri unapomvesha kofia pamoja na socks zake. Huku kwingine atakuwa covered na nguo. Lakini cha muhimu zaidi ni kichwa. Ndio maana unaona tuna kofia. Kwa hiyo mama wengi mnapoendelea kuwashauri, nafikiri kliniki ni vizuri wakawa na hivyo vitu katika maandalizi yao ya kujifungua.
Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Sasa tunakuja kwenye swala zima la mtoto sasa. Tuko na mtoto wetu, si tumuite Ray sijui.
Huyu anaitwa Baby Natali.
Nitamani muite Ray.
Ray.
Sasa mama ameshajifungua. Hebu tuambie, kwa sababu tunashindwa kumuonyesha mama akiwa anajifungua, lakini mtoto ameshatoka. Kwa hali ya kawaida kwanza, nini ambacho huwa kinatoka mwanzo, na wewe kama nurse ambaye kazi yako labda ni kuhakikisha kwamba vitu vyote vinaenda salama, ni kitu gani ambacho huwa unafanya?
Kwa hiyo kwa mtoto ambaye ndo anatoka, kwa hiyo tuonyeshe ambaye anavyokuwa anatoka mtoto.
Ndo anatoka.
Sawa. Hapa ni mtoto wetu, tunatarajia kwamba mtoto yuko ndani. Yuko kwa mama yake tumboni hapo. Mama tayari anakaribia kujifungua. Kwa hiyo hapa ni kichwa cha mtoto kinatoka. Kinapotoka kichwa cha mtoto, kikishatoka mpaka hapa, unachotakiwa ni kufuta ule uchafu ambao uko mdomoni, puani, kwenye macho.
Haraka sana.
Kwa sababu mtoto anaweza akatoka akalia, kwa hiyo akawa na uchafu kwenye mdomo au wapi, akavuta, ikaenda kwenye njia ya hewa ikawa ni shida nyingine. Kwa hiyo unamfuta, unafuta, unafuta, lakini kwa kutumia gozi tofauti. Baada ya kumaliza, mtoto wako ameshatoka. Akishatoka moja kwa moja unampeleka kwenye tumbo la mama. Ukishapeleka kwenye tumbo la mama, unamkausha mtoto pale haraka. Kuanzia kichwani unakuwa kama unamsponge kidogo. Ukishamaliza kumkausha, una change nguo hii. Hii kwa sababu imeloa, tumesema tunazuia mtoto asipate baridi.
Asipate maradhi.
Kwa hiyo ukishamaliza unatoa ile, then unakuja unamfunika na nguo nyingine vizuri, hajalia. Na kama hajalia, unamlaza hivi ubavu. Unatoa hizi secretion tulivyosema, uchafu wote ambao uko mdomoni. Huku unaanzia na mdomoni unakuja puani. Kwa sababu ukianzia puani kuja huku anaweza akalia, alafu hizi za puani ina maana za mdomoni zikaenda. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutoa mara mbili, unakuja na puani unatoa. Umeshamaliza, maana unawekea kwenye kinedishi yako. Hajalia, unamsugua mara mbili mgongoni. Sio ile ya kupiga, hapana.
Ile ipo siku hizi.
Haipo kabisa, hairuhusiwi, kwa sababu unaweza ukavunja mgongo wa mtoto wa watu.
Mtu apigwa kofi la hatari.
Kwa hiyo unamsugua mara mbili, mara mbili, hajalia.
Sawa sawa.
Kama hajalia, ina maana kwamba mtoto wako sasa sio tena kukaa pale kwa mama. Unachofanya Toa hii gloves ya juu kwa sababu ina maana umeanzia kumzalisha mama mpaka ulipofikia hapa.
Gloves.
Kwa hiyo utatoa hii ya juu, then utakata kitovu bila ya kupima kwamba ni kiasi gani, kwa sababu unaenda kumsaidia kupumua. Unaweka kitovu chako umeshakata hapo, umebana na kule umebana.
Na kabla ya kukata unafunga hapa na hapa unafunga.
Unafunga na hapo unafunga, unakata. Kwa ukishamaliza unaenda kwenye meza yako ya kumsaidia mtoto kupumua. Unamfunika vizuri na huku unafunika vizuri. Unachoacha ni sehemu ya kifua ili uone imekaa vizuri. Alafu baadaye unamposition vizuri, unaanza kuventilate na bibi. Wakati huo ulishaijaribisha inafanya kazi.
Kwa nini umeweka kichwa? Kwa nini umesema unamposition vizuri afu akivuta kichwa kidogo kikaa hivi?
Kwa sababu mtoto akikaa hivi, yani hata mwenyewe ukibana hivi huwezi kupata hewa vizuri. Lakini unaweka shingo yako hivi, ina maana ile hewa ambayo itakuwa unaisaidia kumuingizia hapa itaenda straight kwenye mapafu. Kwa hiyo ndio maana hatujamwacha hivi, tumemposition hivi. Unaona koromeo linakaa sawa. Then una press hii handbag yako. Na unatakiwa umpe hizo tunasema sijui kwa Kiswahili mnasemaje, lakini ni 40 breath per minute per 1 minute.
Kwa dakika moja anatakiwa atoe pumzi mara 40.
Kwa dakika moja, sekunde 60 mara 40. Kwa hiyo maana unahesabu 1 2 pumua, 1 2 pumua. Na wakati huo unatakiwa uwe na timer yako ambayo inakuonyesha hii ni golden minutes, yani dakika moja. Na unapomsaidia mtoto kupumua, yani cha muhimu ni kukumbuka ile golden minute. Kwa sababu anakuambia ukishapoteza dakika moja ile, ina maana umeharibu maisha ya mtoto.
Ya mtoto.
Kwa hiyo ukishamposition hapa ndo unaanza 1 2 pumua, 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 1 2 pumua mpaka zifike 40. Kwa sababu una timer yako, ina maana ikifika dakika moja itakugongea, ina maana lazima utakuwa na 40. Kwa sababu tangu mwanzo unapozalisha hutakiwi kuwa peke yako. Pia kwamba mtoto, si ndio, tunamsaidia kupumua ile mapigo 40 kwa dakika moja. Kwa hiyo umeshaona kama mpaka umemaliza ile dakika moja mtoto wako bado hajapumua vizuri, unaita msaada, kwa sababu huwezi kuendelea kufanya kila kitu peke yako. Kwa hiyo utakapoita msaada, kama hapo sasa hivi tuko na Dr. Isaac, utanisaidia kusikiliza mapigo ya mtoto. Na ninavyoendelea kumsaidia mtoto unanigongea kwenye meza kuona kwamba kuna maendeleo yote mazuri ya mtoto. Bado subiri kidogo. Alafu sasa mimi ninachofanya kingine, nitaangalia kama mtoto ana uchafu wote tena mdomoni. Na maana nitafungua kinywa chake, nitatoa tena kama ana uchafu. Nimemaliza. Nachukua ambag yangu tena. Lakini safari hii ninapoenda kuendelea kumpa hewa, na ile mara ya kwanza naweka kwa nguvu kabisa, ili kama kuna uchafu wote au kuna kitu chochote ambacho kimeblock kwenye mapafu kitatoka, kabla sijaendelea kuhesabu, kuendelea kumpa nani. Kwa hiyo tunafanya ile kwa nguvu kabisa, alafu ndo unaendelea tena 1 2 pumua, 1 2 pumua. Wakati huo sasa ndo unasikiliza mapigo ya mtoto ninavyoanza kumsaidia.
Mapigo yapo.
Yanaendelea vizuri. Hebu nigongee yanavyoenda, unavyoyasikia. Sawa. Hapa mtoto wetu amelia vizuri na kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo ninachofanya sasa, nabadilisha hizi gloves kwa sababu natakiwa nipime kitovu vizuri. Kwa hiyo nitatoa hii ya juu, nitabaki na hiyo moja. Nikishamaliza hapo sasa nitakuja nipime kitovu changu. Vidole vitatu kutoka kwenye tumbo la mtoto ambao tunasema ni sentimita 3. Kwa hiyo nitakata, nitambana vizuri mtoto. Nikishamaliza ndio wakati sasa nitamvisha na kofia yake.
Soksi zake.
Na soksi twake tayari. Tukishamaliza hapa sasa, huyu mtoto anarudi kwa mama yake.